Babe, I want to tell you something.
Say it.
Promise you won't leave me if I tell you.
I can't leave you. I love you.
You know it is our first time meeting. We only used to have conversation online.
True.
There is something I have to confess this early.
Are you sick or?
No. When I was in my village, I used to herd cows.
Yes, what about it?
Then, one day a cow kicked me.
What a joke.
It's not that way. It kicked my private parts and they fell down.
You mean you don't have private parts? Or am I not getting you?
Yeah? I hope you...
No, I can't date someone who has no private parts.
God have mercy upon us.
Sa mambo.
Poa sana.
Kwani wewe kila siku unaongeza kuwa handsome?
Walai.
Yeah.
Wewe sema tu ni five bob yangu nataka. Nani hajui nyinyi mademu?
Kwani ni uongo? Hiyo ndo nataka.
The blood of Jesus.
Sam, What are you thinking about?
Yes. I'm just trying to imagine that I'm a result of sex.
Sam, nibaie maembe hapo kwa kibanda.
Ah, maembe tu. Ndio nikubaia.
Unauzaje maembe?
Wacha ni 40 bob.
Naweza tuma na M-Pesa?
Tuma kwa pochi.
Ah. Kisha kama.
Umeleta jina gani?
Emmanuel.
Si Emmanuel.
My Lord.
Ni Joyce.
Kwani umetuma wapi wewe? Hebu reverse haraka.
Ukienda kwa pochi huwezi reverse.
Sasa twende juu zimeenda kwingine.
Acha tume zingine. Hizo ni pesa kidogo kwangu.
Yeah?
Sam, hiyo koti imekuma sana.
My Lord.
Ati niume, pote ni pesa kidogo. Mimi ni mtu nimepoteza mamilioni. Pote hizi niuma.
3 days later.
Jina gani?
Emmanuel.
Si Emmanuel. Ni Joyce. Ukienda kwa pochi huwezi reverse.
Imagine pote wrong number. Pote ingine siku na 10 10 siku nne.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Huyu hadi nimuongeleshe walai.
Okay.
Adui ni kutu. Nimemisi utelezi. Ni kamali, acha nijitume. Habari yako mrembo?
Poa sana.
Nikikuona moyo wangu unadunda dududu.
Jiheshimu bro. Ukiniona na kata type yako.
Ni siku gani nitakuja pendwa na mtu? Kwani nilikosea wapi?
I wonder.
Ala, kwani niko na makamasi? Imetoka wapi? Na mrembo ameona hii makamasi. Ndio maana hata labda mrembo amenikataa.
3 weeks later.
Hiyo demu alinifikiriaje venye aliona hiyo makamasi?
I'm very stupid. I'm very foolish.
Unaweza nipiga picha ni post?
Sawa, haina shida.
Piga ingine kama nimeinua mkono.
Sawa, ndio nimepiga.
Na ukiwa unatumia Snapchat.
Haya.
Leta nione zenye umepiga kama ziko sawa.
Ndizi. Na zenyewe zimetoka fiti.
Na venye zinakaa vibaya, hata ni delete, hata hii.
Hadi una delete na venye imetoka fiti.
Eh. Hata hii, pia hii. Hata ni delete zote.
Sasa una delete zote?
Hujui hata kupiga picha, nitaambia sister yangu anipige.
Jesus is Lord.
Jose, Jose, Jose.
Unanisumbulia nini hii usiku yote? Kwani unataka aje?
Shika hii simu nipige picha ni post Facebook.
Unataka picha ngapi?
Nataka nipige picha moja tu, ni kitambo sana nikipiga picha. Mwisho ilikuwa 2014, tena ilikuwa picha ya familia.
Eh, ni kitambo sana. Sawa, simama nikupige.
Haya. Leta nione yenye umepiga.
My Lord.
Ikoaje my G?
Ah, hii iko sawa. Kwanza acha ni post sasa hii Facebook hii.
Sawa.
Daktari, niko na shida.
Shida gani?
Chuma yangu haijasimama kutoka juzi.
Huwezi kukula miwa ndio inaleta hiyo shida.
Kwani nikikula miwa inafanya chuma yangu ikuwe maji maji ama?
Wewe ujua tu miwa si mzuri kwa nguvu za kiume.
Mimi nidhani miwa inaongeza utamu kwa sehemu zangu za siri. Kwani libaki na tishu ama nini?
Pesa gani?
Are very stupid.
Hizi hadi nizitoe. Unakwanga fala.
My Lord.
Nasikia kuenda choo na njaa imezidi pia. Tafanya aje? Na venye maisha imekuwa ngumu.
God have mercy upon us.
Tumbo iko flat kama makalio ya demu Mgikuyu. Ah, nilikuwa hapa na 50, nipitie choo, alafu niende nibuy ngumu za 10. Ndio nikibuy ngumu nikule ndio niende choo. Naweza kuna hiyo ngumu pamoja na mafi immediately na nisikie njaa tena. Hii maisha ya Nairobi ni ngumu bana. Ningekuwa sasa ushago ningekuwa nishakula uji na mapera nimetulia tu. Niseti hizi pesa kwa mfuko.
Okay.
Nichukue tishu faster faster, nikimbie choo. Ndio niende kwa duka nikule ngumu. Unacheza na nani wewe? Aha, simama tucheze. Ah.
Nani hajalipa rent hii mwezi?
God have mercy upon us.
Na majenzi walipi rent siku hizi. Sawa tu.
Are very stupid and very foolish.
6.5 hours later.
Kwani pesa zenyewe zimeenda wapi?
Jesus is Lord.
Kwani libaki na tishu ama nini?
Now that is a miracle.
Ni kama hizo pesa zimeanguka kwa choo.
Can it happen?
Endako usitafute kwanza ndio urudi tukuuzie kangumu.
Haya.
God will see us. There is God.
Wewe kinyesi yako sikia imefunikia pesa zangu.
Pesa gani?
Pesa zangu zimeanguka kwa hii choo.
Hizo hautapata tena nayo.
Niachane nazo na venye niko njaa. Eh, wewe unaongea vitu gani? Na hizo pesa si ndio hizo tena Monica amezikunia juu. Hizi hadi nizitoe.
Hiyo dili nikwambia lazima ivane. Mbwa mimi.
Odi caretaker.
Karibu.
Sasa nisaidia nyundo.
Toka wapi? Hakuna. Unataka kuendesha rento zako?
Wewe pia baki hapo na kwanga fala.
My Lord.
Hizi lazima nizitoe, pesa zangu haziwezi enda hivyo.
The blood of Jesus.
Are very stupid and very foolish.
Nichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze, chunguza.
Wewe mbona unabomoa choo?
50 yangu imeanguka kwa choo hadi niitoe.
50 inafanya kubomoa choo.
Kumbavu.
Itoa tu ndio maana ulikuwa unaniomba nyumba.
Mimi nataka pesa zangu hadi venye utazipata.
Wewe unasumbua hapa na hujalipa rent.
Unanyanyasa mtoto wa maskini, si ndio?
Babe, juu mtoto ako karibu kuzaliwa ataitwa nani?
Yeah. Naitwa Jennifer.
Mbona Jennifer?
Jennifer alikuwa girlfriend wangu wa high school.
Nilikuwa nampenda sana.
Sasa which means mimi si wa maana kwako, mimi naenda kwetu.
Mbona?
Sasa unapenda Jennifer?
Sasa tumuite Monica.
Mbona Monica na Monica ni jina yangu.
Sijui nimekataa jina nimekuambia.
Chai. There is God o.
Sana.
Ah.
Ni kama siku hizi hauna haja na mimi.
Kwa nini my love?
Mimi ndo nakutafuta kila siku. Nakupigia simu huwezi nitafuta.
Natamani ungekuwa mimi ndio ujue sio rahisi kuwa mimi.
Kama uko na mwingine niambie tu nijitoe mapema.
Mbona nitafute mwingine na venye umenivumilia na umaskini wangu.
Mimi ndo nimekutumia fare. Ukuje tukutane na unipea attention yoyote.
Mwanaume ni stress. Mwanaume ni mawazo. Ukiambiwa hata siku moja ukuwe mwanaume, utasema wakurudishe kuwa mwanamke chini ya sekunde moja. Napambana na kufikiria kila siku venye nitakuwa tajiri ili nibadilishe maisha yangu na yako. Nakupenda kila siku.
Siku hizi huwa uongei stori za Monica, kwani kulienda aje?
Hiyo stori zake nilikata. Imagine dem anakuomba pesa 24/7.
Wewe demu nilijua tu, haiko fiti. Hata mimi hakuwa nipamba.
Unaona nikimwona saa hii ni kama nimeona shetani.
Na kwani tunaongea tu akikuja?
I wonder.
Hata usiongee Monica. Nilikuwa nimekumiss. Imagine nimekaa one month kama sijakuona.
Nakupenda tu sana sana.
Situende kwa nyumba, juu sasa tutapatana matime.
2 hours later.
Imekuwa aje?
My lord.
Si wewe unaweza umiza mtu.
Na imagine sikuwa nimekula, ningekuwa nimekula je?
Wewe ni mnoma bwana.
Unafanya nini wife?
Napika.
Okay.
My lord. I wonder.
Day 2.
Wife.
Yes.
Nimeepa kazini. Juu nataka.
The blood of Jesus.
Unaniumiza.
Day 3.
Relax. Sex is not an emergency.
Day 4.
Unaenda wapi?
Wewe usiniambie unataka tena na mimi naenda kwa soko.
Continue.
Nipe tu before uende.
Mimi nimechoka napanga vitu zangu naenda kwetu. Wewe utafuti pesa unataka kila saa.
Babe,
Yes babe.
mbona tukifanyana huwa unamwona?
Sio ni kawaida lazima mtu amone.
Continue.
Tukifanya tu huwa mnajifanya.
My lord.
Kwa nini?
Relax.
Tuko na watoto wawili na wewe ndio uliwazaa.
Continue.
Kumaanisha kitu yako ni kubwa kama besheni. Mbona tukifanyana umona?
Chai.
Inamaanisha nikimwona ninasikia poa.
Hiyo ni kujifanya, sikutaki tena.
Surely babe.
Baki hapo.
The blood of Jesus.
My lord.
Sam, unacheka nini ama ninanuka?
Ah, sio hivyo, kuna kitu nacheka.
Unacheka nini?
Anko yangu ameoa juzi.
Eh.
Sasa bibi yake anamnyambia kwa malazi kila usiku akilala.
Wewe ulijuaje ananyamba?
Amemchoka.
I wonder.
Si nilisikia wakigombana.
Okay.
Mmoja kichwa yako itaruka.
Kwa nini?
Kama hizo ndio vitu nacheka huko sawa.
Wewe pia ishia.
God have mercy upon us.
Hey babe, nakupenda sana. Huwa nakuota tu kila siku.
My lord.
Alafu babe, singoje kiasi naitwa na bro nende nilambe sufuria ya uji. Wewe mrembo, unaweza simama, kuna kitu nataka kukuambia.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Continue.
Aki walai, unakaa tu kama demu niliwatch dream naye jana usiku. Na tena unakaa familia ni kama nimewahi kuona.
Sema kitu umeniita hapa haraka nataka kuenda.
Tunaweza kuwa wapendi.
Okay.
Juu wewe kuna mtu.
Aki walai babe, niko single.
Ati babe. Tumekutana na wewe leo na umeshaanza kuniita babe.
Sorry basi, alafu unaweza nisaidia namba yako. Niko Airtel.
Wewe hauko serious.
Chai.
Babe. Babe, ngoja kiasi kuna kitu nataka kuambia. Unajua niligundua kitu vijana wengi saa hii ni kupenda mademu.
Eh? Continue.
Unapata kijana mmoja Ako na mademu kama tano.
Chai.
Ai. Tangu siku gani wewe saa mmoja mwenye najua?
I wonder.
Mimi tangu siku hizi nijigundue, nilikataa stori za mademu. Nilifuta namba zao zote.
Mwanaume mgani mwenye hapendi mademu?
Eh, na huyu demu si ni mali safi hadi nimkatie ni mdinye.
Ai Sam, si umesema tu saa hii hupendi stori za mademu.
Wacha. Habari yako mrembo.
Sam, unisaidie chaja yako.
Yeah. Ai.
Nimesahau kwa gari.
Nikusaidia chaja yangu? Eh? Unajua simu yako inaweza fanya chaja yangu ichemke.
Hata ushamba nisaidie chaja.
Shika tu ndio hii lakini ukimaliza tu hivi immediately nitarudishia. Oya Monica, nilikuwa nimesahau.
Nini tena?
Usitumie simu ikiwa charging, itaniharibia chaja yangu.
Hata sijaanza kutumia na ushaanza kuongea vibaya.
Nataka ununue chaja yako, acha kunisumbua.
Shika basi.
Mambo kwingine. Eh, leo njaa. Ni wifi kaa iko, njaa inapunguka. Alalala, mashallah, huyu ni demu huyu. Huyu hadi nijitume nipige kizungu moja safi. Acha niende. Mwanaume ni kujituma, effort.
No problem.
Hi,
Hi.
Can you talk?
No problem.
I'm Sam and you?
I'm Cynthia.
Can you be in love relationship?
No.
Why?
My lord.
I hate tall boys.
Why?
Because they have many girlfriends.
Hello. Kwenda kwa ni mtaro.
Maboto.
Nakwenda huko hadi wewe. Jinga.
Aki babe.
Eh?
Mimi nakupenda tu.
Penda pia babe.
Na hii dunia hata ni kama nilifanya nikazaliwa.
Chai.
Eh.
Eh. Alafu babe, leo niko na cravings.
Cravings za nini tena?
Cravings za chapo, cravings za samosa.
My lord.
Cravings tu za vitu mingi tu.
Chai.
Hadi za chips.
Eh, babe, hizo cravings zote.
Eh.
Wewe sema tu kwa njana, usitaribe wa msichana. Eh, cravings za chapo. Eh. Nataka kuniwastia pesa zangu tu.
Babe sasa.
Poa.
Umekaa huku nje sana.
Eh?
Si mimi nimetulia tu na sikia kabaridi huku nje.
Okay.
Eti kabaridi, alafu leo tunakula nini?
Asi nilikuwa nimenunua sukuma iko hapo hivyo kuna waru.
Ai babe, sasa nikule sukuma na tangu nipate mimba hujanibaia kitu tamu.
Kitu gani tamu? Kwani waru sio tamu?
Aki babe, mtoto hataki wa.
Acha hataki. Hata hajatoka nje hataki. Kwani sasa akitoka atakula kweli?
I wonder.
Nawe babe. Si ukuwe tu nice hata once.
Cha huko. Once. Eh, mimi hata
Alafu babe, utanipeleka ushago lini?
Eh. Ushago. Eh, mimi nikupeleka ushago na uko na mimba.
Sasa si tunaenda kuona wazazi.
Ati wazazi? Bangu ajue nilifanya tabia mbaya na wewe na alinikataza kufanya hizo vitu za tabia mbaya.
Sasa babe, nitapeleka mimba wapi?
Eh, nataka bangu anipige viboko. Eh,
Kwani babe wewe ni mtoto?
kwa venye bangu hata alikuwa ananipiganga viboko nikiongea hata nikisalamia tu msichana kwa njia.
Babe, usikuwe hivyo.
Kama hutaki kuolewa tusema.
Sasa tutaishi hivi.
Mimi sikupeleki kwetu, nataka bangu anipige.
Sasa mtoto tutampeleka wapi?
Hata watu wa nyumbani tena washangia ati mimi nimefanya mtu tumbo imefura.
Babe, unipendi?
Si mimi nakupenda lakini sasa siwezi kupeleka nyumbani.
Na sasa tutaua mimba ama tutaifanya aje?
Mimi siwezi kupeleka kwetu.
Hey, babe Omera, sasa tutafanya aje babe?
Babe, sisema leo ukikuja utanipea.
Yes babe. Bana, leo ni siku ya kwanza siwezi kukupea.
Na mbona ukanidanganya utanipea?
Funga mlango basi.
Huu ni mwaka wa kupanuliwa bwana. Acha nifunge mlango. Nataka nisikie vizuri.
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much.
Wonder.
Kijana, habari yako?
Nzuri sana.
Mpaka anaitwa nani?
Basi uende umuulize kwani Kwenda huko.
Wewe na wewe acha huko na upuzi sana kijana, karaoke huko na upuzi.
Umuulize.
Kwenda huko. Jinga, hata hiyo upuzi yako itakupeleka mahali.
Kwani wewe ni mzazi wangu?
Nenda huko wewe kabisa.
Kwenda.
My lord.
Eh.
Babe, si unipost kama unanipenda.
Ati nikupost? Ai, mimi siwezi kupost bwana babe. I love you with my heart, not my bundles.
Chai.
Ai. Sasa una jamu nini? Ai, wewe kasirika bwana.
Chai.
Mimi siwezi kupost. Kwa mademu wa siku hizi mimi ni mpost. Kwani kupostiwa tu kwani lazima post mtu?
My lord.
Ya enda huko. Kwa ya mine post. Enda huko bwana.
I wonder.
Sitaki hiyo mambo yake.
Bro, hakuna kitu kinafurahisha kama mademu.
My lord.
Pia mimi.
Ati madem?
Eh?
Furaha gani? Hakuna furaha hapo.
Kwani wewe nini ukufurahisha?
Continue.
Umewahi enda choo kukojoa?
Eh?
Alafu ukapata mafi juu ya choo.
Kwani wewe unakulanga mafi ama?
Relax.
Ni kitu nifurahisha kupata hiyo mafi. Natumianga mkojo yangu kuisukuma ndani ya choo. Wewe unajiona Bruce Lee, hiyo mafi ikiteremka ndani ya choo. Bro, hii ndio kitu nifurahisha.
The blood of Jesus.
Babe, unaweza nisaidia kusafisha nyumba?
Ati nikusaidie kusafisha nyumba?
Eh.
Ukiniona nakaa shamba bro.
Aki pole basi. Na basi tunaweza nifikishia hiyo mlango ya bafu basi.
Hey, ati nikufikishie mlango ya bafu.
Eh.
Hey, kwani mimi ukiniangalia hivi nakaa seremala?
Ni sawa basi kama hutaki achana nayo.
No problem.
Yes.
6.5 hours later.
Hadi.
Samu hapo.
Na hiyo
Nenda wapi?
Na unaweza nisaidia kuunda mlango ya bafu?
Hamna shida. Bora malipo.
Malipo gani nataka?
Mbona ama mkate?
7 hours later.
Habari ya jioni mke wangu.
Poa sana.
Nilijua tu naweza kazi ya kurekebisha mlango.
Sio mimi ndio nilifanya hiyo kazi.
Ni nani?
Si ni huyu Dennis jirani yetu.
Nilipa pesa ngapi?
Alipea option mbili.
Gani hizo?
Ngono ama mkate.
Najua tu nilipea mkate.
Ukiniangalia nakaa mkate.
Hey, mke wangu.
Mtaro.
Who did this to us?
Habari ya leo baba.
Wapi report form yako?
Chai.
Unichunguze.
Mbona wewe kila mtihani wewe una perform vibaya?
Eh?
Nikiwa miaka yako nilikuwa na perform mzuri.
My Lord.
Kwani nimeperform aje?
Kila darasa nilikuwa namba moja. Lakini wewe yako hapa ni mbaya.
Lakini ni report card yako ukiwa bado unasoma, hii sio yangu.
Na kweli ni yangu.
God have mercy upon us.
Hivi, hapa hivi. Hii ndio nyumba yangu penye huwa nakaa.
Okay.
Si kuzuri.
6.5 hours later.
Umesikia? Si nilikwambia nakupenda hata kwa simu.
Usinishike.
Chai.
Acha nikushikie wewe.
Ah, usinishike.
My Lord.
Usinishike wewe.
Sasa ulikuwa unakuja nini kama hutaki nikushike? Ungekula tu fare kama hutaki kushikwa.
Nipe pia niende kwetu.
Wewe tembea tu kama unataka kutembea, tembea kwa miguu rudi kwenu. Mimi sikupei fare.
Nishike basi.
Mtaro.
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very important.
Few moments later.
Unaniumiza.
God have mercy upon us.
Jasi imezidi bwana, nikule kangumu.
Akaulizia mama, unapika mboga gani? Mama akasema, leo nimeunda misheveve. Kijana akasema, sikutaka hizi, nilitaka salad. Akaanza sasa.
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi.
A few moments later.
Sasa nimeshiba sasa. Usingizi. Nilala hapa hivi kiasi.
No problem.
2 hours later.
Na si nilikuwa nimeshiba tu nikilala, kwani chakula imeenda wapi?
My Lord.
Kwani usingizi namaliza chakula kwa tumbo?
I wonder.
Sitawahi lala tena after kukula.